No reforms, no election. Hii ndiyo kauli mbiu ya Chadema katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2025, kwa maana uchaguzi mkuu, general election. Sasa bwana, ikumbukwe tu ya kwamba Makalla alinukuliwa akisema ya kwamba Chadema wanaogopa uchaguzi, ndio maana wao wanasema kwamba no reforms, no election. Kama hakuna mabadiliko basi hakuna uchaguzi. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya Chadema. Hivyo Makalla yeye alisema ya kwamba Chadema ni waoga na wanaogopa uchaguzi, na akasema nchi hii ina vyama vingi sana, na nchi hii ina vyama vingi vya siasa ambavyo vinaweza vikashiriki uchaguzi, sio tu Chadema lazima wao kushiriki, viko vyama vingi. Sasa Lissu alipokuwa Iringa ameweza kusema kwamba wanasema tunaogopa uchaguzi, na mwenyekiti huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema madai yanayotolewa kwamba chama hicho kinaogopa uchaguzi hayana ukweli wowote, na kusisitiza kwamba wanachotaka ni mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi, na mtu ambaye anasema Chadema wanaogopa uchaguzi basi ni mjinga. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Tundu Lissu. Lissu amecharuka kweli kweli. Lissu anasema kwamba kwa wale ambao wanasema Chadema wanaogopa uchaguzi basi ni wajinga, na Chadema haiogopi uchaguzi bali inataka tu maboresho. No reforms, no election. Sasa Watanzania wengi wanasubiri siku ya uchaguzi ama kipindi cha uchaguzi kifike, tuone je, Chadema watasusia uchaguzi ama la. Na tayari Makalla amesema kwamba wenyewe wakisusa basi vyama ni vingi sana katika nchi hii na vitafanya uchaguzi kama kawaida na mambo yataendelea kama kawaida, wao watabaki na kususia uchaguzi wao. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, unahisi hili bato la CCM na Chadema nani anakwenda kushinda? Aidha ni CCM au Chadema? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lissu amesala kweli kweli huko Iringa.